Kutokana na ongezeko hili la watu, ndio sasa tukasema tuje tuone tupunguze ili iwe rahisi kwa shughuli za kiutawala na usimamizi na utoaji wa huduma kwenye hayo maeneo. Na nizungumze pia kwamba kikao chetu hiki sio kwamba ndio tutakuwa tumefikia mwisho, haya ndio maeneo ya kiutawala. Hapana, ni mchakato, na mchakato huu umeanza kwenye ngazi zile za mitaa pamoja na kata, alafu inakuja hapa kwenye kikao cha DCC, kwa maana na sisi tutapitia, tutaangalia, tutashauri kwamba tunaona hapa pawe hivi, hapa pawe hivi. Alafu baada ya hapo mstahiki meya na baraza la madiwani wataenda wazicompile hizo pamoja na kupokea ule ushauri na kufanyia kazi, na zikishatoka hapo sasa zitaenda kwenye kikao cha mkoa RCC. Kule ndio itakuwa kwenye ngazi ya kimkoa, ndio kikao cha mwisho kwa ajili ya kupokea, na wao wataweka mapendekezo kama watayapokea au kusema yafanyike marekebisho, na yakitoka hapo sasa yataenda wizarani ambapo yataunganishwa yote ya kitaifa na kutengeneza sasa maeneo kulingana na mapendekezo ambayo tumeyaweka. Kwa hivyo ni kikao chetu ambacho tutapaswa tutoe ushauri mbalimbali, lakini toe angalizo kwenye kugawana haya, kugawa maeneo ya kiutawala wakati fulani hivi yanakuwa na mivutano. Yanakuwa na mivutano kwa sababu za kisiasa, yanakuwa na mivutano kwa sababu ya huduma, yanakuwa na mivutano kwa sababu ya maslahi fulani hivi. Mimi niombe ushauri na maoni na mapendekezo ambayo tutakuwa tunayatoa hapa kwa ajili ya maeneo haya tunayoenda kuyafanyia kazi yawe yenye kuzingatia ukweli na uhalisia, kwamba kweli yaende tusaidie mambo ya kiutawala yawe mepesi, ili wananchi wetu wasisumbuke, waweze kupata huduma mbalimbali vizuri kwa urahisi, kama ambavyo mama yetu mpendwa wetu na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anatamani iwe hivyo. Kwa hiyo niombe tuwe impartial kwenye kutoa maoni, kwenye kutoa ushauri, kwenye mapendekezo, tuweke yale ambayo yatatujenga. Tusijiwaze sisi hapa kwamba mimi sasa Mtambule nakaa upande huu, kwa hiyo hapa nataka pakue hivi, kesho utaondoka hapa, kesho utakufa, kesho utahama mtaa huu, utahamia mtaa mwingine. Tusiwachie watu matatizo. Kwa hiyo tuzingatie uhalisia, tuzingatie ukweli kwenye kugawa haya maeneo.
Taarifa yetu tulipokea mapendekezo kutoka kwenye kata 8. Kwa katika ukurasa wa kwanza inaonyesha mapendekezo ya kuigawa kata ya Wazo. Katika kikao, kamati ya maendeleo ya kata iliwasilisha mapendekezo ya kuigawa kata ya Wazo na kata ya Wazo igawanywe zitoke kata mbili. Yaani kutakuwa na kata ya Wazo pamoja na kata ya Salasala. Kwa katika kata ya Wazo, kata ya Wazo imependekezwa iundwe na mitaa ya Chatembo, Nyakasangwe, mtaa wa Madale, mtaa wa Kisauke, mtaa wa Kontena pamoja na mtaa wa Wazo wenyewe. Kata ya Salasala inapendekezwa iundwe na mtaa wa Salasala, mtaa wa RTD, mtaa wa Kisanga, mtaa wa Kilimahewa, mtaa wa Kilimahewa Juu pamoja na mtaa wa Mivumoni. Hayo ilikuwa ni mapendekezo ya kata ya Wazo. Kata ya Kigogo walipendekeza mtaa wa Kigogo Kati ugawanywe mara mbili kama ilivyo katika muundo wa matawi. Kata ya Kigogo iwe tawi la Kigogo, kata ya Kigogo, kata Kigogo Kati na Kigogo Kaskazini, ambapo mtaa wa Kigogo sasa ugawanywe, ambapo kata ya Kigogo itaundwa na mitaa ifuatayo, kwamba kutakuwa na mtaa wa Mkwajuni, mtaa wa Mapera, mtaa wa Kigogo Kati, mtaa wa Kaskazini na mtaa wa Mbuyuni. Kwenye kata ya Kunduchi hapo alipendekeza mtaa wa Mtongani ugawanywe kulingana na idadi ya watu waliokuwepo. Kwa kata ya Kunduchi huu kutakuwa na mtaa wa Mtongani pamoja na mtaa wa Kunduchi ambao unagawanywa katika mtaa huo wa Mtongani. Kuna kata ya Bunju. Mapendekezo kutoka kwenye kamati ya maendeleo ya kata ya Bunju yalileta mapendekezo ya kugawanywa kata ya Bunju ziwe kata mbili. Kwa maana hiyo kuwe na kata ya Boko pamoja na kata ya Bunju.
ambao kata ya Bunju ni kata mama ambao sasa baadaye itazaliwa kata ya Boko. Katika mgawanyo huo hizi kata mbili zitaundwa kama ifuatavyo. Kata ya Bunju itakuwa na mtaa wa Kirungule, kuna Bunju A, kuna Mkoani na Dogodogo Center. Alafu kata ya Boko iundwe na Dovya, Boko, Mwangalani, National Housing, Maliasili pamoja na Basi Haya. Kwa hiyo hizi ndio zitaunda kata hizo mbili. Kuna kata ya Mabwepande. Kata ya Mabwepande ambayo imeonekana ni kubwa, jambo linalopelekea kuzorota katika utoaji wa huduma. Wamependekeza mtaa wa Mbopo itoke mitaa miwili, yaani mtaa wa Mbopo na mtaa wa Chakanao na mtaa wa Mji Mpya. Wamependekeza itoke mitaa miwili, yaani kuwe na mtaa wa Mji Mpya pamoja na mtaa wa Kinondo, kwamba tuna imani mapendekezo haya yatapunguza kero kwa wananchi na yatasaidia katika utoaji wa huduma. Kwa hiyo Mabwepande nilikuwa na mitaa mipya miwili, Mji Mpya pamoja na mtaa wa Kinondo ambayo itaongezeka kwenye kata ya Mabwepande. Kutoka kata ya Makongo wao walikaa, lakini waliamua kuto kugawanya kata ya Makongo. Kuna kata ya Kawe. Kata ya Kawe, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tulipokea mapendekezo ya mtaa wa Mzimuni. Kwa mwanzo taarifa yao ilikuwa haijakamilika, ila kwa sasa walileta kugawanya mtaa wa Mzimuni ambao kwa mujibu wa sensa ya sasa hivi, taarifa ya sensa iliyokuwepo, kuna population, kuna idadi ya watu ya 17,000. Kwa sababu haya ni mapendekezo ambayo tunapitia na tutapeleka baadaye kwenye baraza na kuendelea, lakini wao walituletea muhtasari wao ambao tutauainisha. Wameleta mapendekezo ya kugawanya mtaa wa Mzimuni baada ya kuona idadi yao kuwa kubwa. Tunaenda kata ya Mbweni. Kwenye kata ya Mbweni kuna vitalu S na B na ambao Mbweni JKT walipendekeza kuendelea kukua chini ya uongozi na utawala wa Malindi Estate, ambao Malindi Estate ianzie kuanzia Nyakasangwe na kuingia baharini kufuata mto huo hadi barabara ya Manoti. Kwa hiyo kwa kata ya Mbweni walipendekeza kwa watu ambapo waliopo eneo la Malindi Estate waendelee kuwepo Mbweni na sio Dovya.
Bora tungeanza na kidogo kilichopo kuliko kupeleka mapendekezo ya maeneo mengi sana. Tunaweza tukapigwa chini yote, kwa sababu serikali nayo ina vigezo vyake vingi ambavyo inaviangalia. Lakini jingine ambalo ningependa niliseme, yako mapendekezo mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yametoka kwenye kata, lakini yako mengine mkiyatazama kwenye maeneo husika inawezekana hayajaja hapa headquarters kwa sababu ya mivutano ya kisiasa, kwamba mtu anaweza kwenye kata yake akasema hakulileta, lakini sisi kama viongozi, we mkuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, ukiliangalia kwa macho unaweza ukaona kwamba kuna eneo fulani lilistahili kabisa kugawanywa kwa geographical location yake, idadi ya watu na namna wanavyopata huduma, lakini halikuja, ama watu wamekaa kwenye kikao wameshindwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo bado na sisi mturuhusu kama baraza la ushauri na sisi kama viongozi tuwe na nafasi pia ya kusema vinginevyo kwenye mamlaka kwamba kuna eneo tunaliona lilistahili kugawanywa, lakini mapendekezo hayakuja. Sisi tunaona tukigawanya inaweza ikasaidia kwa njia moja ama nyingine. Lakini vile vile majina, mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni katika watu ambao huwa ninakerwa sana kufika mahala tunakuwa na maeneo tunashindwa kuyapa majina. Yako majina ya watu maarufu, yako majina ya maeneo maarufu. Unaanzisha eneo unalita A, unaanzisha eneo unalita B, Bunju A, Bunju B, Bunju C. Tunakosa majina. Kwa nini? Ndio maana hata hii mikoa kuna wilaya inaitwa Kinondoni, kuna sababu kwa nini iliitwa Kinondoni na haikuitwa Kinondoni A, Kinondoni B. Sasa hii mitaa mingine unaanzisha mtaa unauita container kwa mfano. Does this make sense? Hivi tumekosa kabisa majina ya kusema kwamba mtu mmoja tu alianzisha baa yake akaweka container, watu wanalewa pale, unasema mtaa huu unaitwa container. Kesho tutasema mtaa unaitwa msikiti au mtaa unaitwa kanisa. Kwa hiyo nilikuwa na shauri vile vile, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtupe na sisi tutapata nafasi tukae Na tutawashirikisha baadaye katika yale ambayo tutayaamua. Ukienda kule Bunju, mimi naomba nichangie Mbweni. Yako maeneo watu wa Bunju, watu wa Mbweni mpaka kesho kutwa wanasema sisi hatukutakiwa tuitwe tuko Bunju, sisi tuko Mbweni. Hata mwenyekiti wao unajua tumekwenda kwenye hayo maeneo ipo kwenye ajenda. Kwa unaona kabisa hawa watu hakustahili kusema sisi tuko eneo fulani, na wanasema sisi tulitakiwa tusomeke tuko eneo fulani. Nadhani nayo hayo nayo tutayazingatia ili kabla ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tuwe tumekaa sawa sawa. Naomba ni
Marinus Albert Ndule, ni katibu wa ACT Wazalendo wilaya ya Kinondoni. Mimi nilikuwa nataka nijielekeze kwenye hili jambo, hii kata ya Wazo, hili jambo ambalo tulikuwa tunalijadili sasa hivi. Cha Tembo, cha Simba na cha Chui. Haya ni majina ambayo yaliwekwa na wakazi wa maeneo yale yakiwa na historia zake. Na kwa mgawanyo huu tunaouona sasa hivi, maana yake cha Tembo ilikuwa iko Wazo hapo awali, ipo kata ya Wazo, na cha Simba na cha Chui ilikuwa kata ya Bunju. Lakini kwa mgawanyo huu sasa hivi, maana yake cha Tembo inabaki Wazo, lakini pia cha Simba inabaki kwenye mtaa wa Boko, inabaki kwenye kata ya Boko ambayo ndo kata mpya, lakini pia cha Chui nayo itabaki pale pale Boko. Kwa hiyo mimi napendekeza kwamba jina libaki kama ilivyo, cha Tembo ibaki kuwa cha Tembo, cha Simba ibaki kuwa cha Simba. Na si kweli kwamba cha Simba ina watu wengi sana, kwa sababu ukiangalia kwenye kile kipande kinachovuma sana ni cha Simba kweli hapo senta, kama alivyosema mheshimiwa mbunge, lakini ni kipande kidogo tu. Cha Chui na cha Tembo ndio imemeza eneo kubwa zaidi, ila hili jina lilivuma tu kwa sababu wale watu wa harakati wa kupigania ile ardhi ndio walikuwa wanatokea na mikutano ndio ilikuwa inafanyikia hapo, lakini ni kipande kidogo tu.
Timu za haraka haraka naona Chasimba ina wakazi wengi kuliko mtaa wa Chatembo, kwa sababu pale kuna mitaa mitatu yenye majina ya wanyama wanyama hao. Kuna Chatembo, kuna Chasimba, kuna Chachui. Sasa mimi nadhani Chasimba ni maarufu na mheshimiwa mbunge atakubaliana na mimi kwamba Chasimba ni maarufu zaidi na ina wakazi wengi kuliko hii mitaa mingine. Kwa ushauri wangu ningependekeza huu mtaa uitwe Chasimba. La kwanza. Lakini la pili, ukiangalia idadi namna ambavyo hii Wazo imegawanywa. Ukiangalia mtaa wa Chatembo, mtaa wa Nyakasangwe, mtaa wa Madale, ambapo nahisi kwamba wamechukua upande mmoja wa barabara, mtaa wa Kisauke, mtaa wa Kontena. Mitaa hii yote inapatikana upande mmoja wa barabara kwa asilimia kubwa. Sasa ukija ukaingiza tena na mtaa wa Wazo, mtaa wa Wazo umechukuliwa mpaka wapi? Haijawekwa wazi. Mtaa wa Wazo unachukua mpaka Tegeta kwa Ndevu, unapanda na hiyo barabara kuja mpaka unavyoutenga. Wasiwasi wangu umekuja ulipoingizwa mtaa wa Kisanga ambao ndio unapakana na huu mtaa wa Wazo unaopendekezwa. Sasa mtaa wa Kisanga unapelekwa katika kata ya Sarasara, lakini at the same time mtaa wa Wazo hatujaambiwa mtaa wa Wazo utakuwaje, sababu mtaa wa Wazo ndio ulikuwa unachukua mpaka mtaa wa Chatembo, cha Chui na cha Simba. Kwa hiyo huu mgawanyo haujawa wazi ili tuweze kujua kwamba mtaa wa Wazo utacomprise maeneo gani, na hata hivyo sioni kama geographically iko sawa kuchukua mtaa wa Wazo na kuubakisha kama ulipo na mtaa wa Kisanga uende katika kata ya Sarasara. Kwa hiyo nadhani hapa bado kuna changamoto ya kimgawanyo wakati tukisubiria kupokuwa supplied na hizo taarifa za kitakwimu ambazo zilifanyika kwenye sensa ya watu na makazi.
Kiti mimi naona mapendekezo ya kata ya Wazo yaende hivyo, na nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa Kawe kwa kulitambua hilo kwamba ukisema sema Simba watu watakuelewa, tunataka na Yanga. Kwa hiyo niseme ya mapendekezo haya yaliyotoka kata ya Wazo kuja kwenye kikao hiki cha DCC tuyapokee na yaende kama yalivyo.